Baba Mtakatifu Francisko anaeleza kaka na dada wa Kiyahudi wa Israeli katika barua iliyotumwa kwa Karma Ben Johanan, mtaalimungu wa mazungumzo ya Kiyahudi Kikristo, ambaye alikuwa miongoni mwa waendelezaji katika majuma ya hivi karibuni ya miito kwa Papa iliyotiwa saini na karibu wakuu wa Wayahudi na wasomi 400 kwa ajili ya uimarishaji wa urafiki wa Kiyahudi na Kikristo baada ya janga la tarehe 7 Oktoba 2023. Katika maneno yake kwenye barua hiyo, Baba Mtakatifu Francisko anasema, moyo wangu uko karibu nanyi kwa nchi takatifu, kwa wote wanaokaa ndani mwake, Waisraeli na Wapalestina. Ninaomba kwamba hamu ya amani itawale juu ya wote. Ninataka mjue kwamba mko karibu na moyo wangu na moyo wa kanisa. Katika barua iliyotolewa kwenye gazeti la Osservatore Romano tarehe 3 Februari 2024 huko Yerusalemu na mtaalimungu wa Israeli aliandika, tunamshukuru sana kwa uaminifu na roho ya urafiki ambayo Papa na pamoja naye kanisa zima walitaka kuthibitisha uhusiano maalum unaounganisha jumuiya zetu za Kikatoliki na Wayahudi. Papa Francisko katika barua yake inayoonyesha kutiwa saini tarehe 2 Februari 2024 alikumbuka jinsi ambavyo nchi takatifu kwa bahati mbaya haitajengwa na shida ambayo inashikilia ulimwengu na ambayo ni vita vya ulimwengu vilivyogawanyika vipande vipande na ambayo husababisha kwa ujumla uchungu na wasiwasi. Kwa hiyo anabainisha katika barua hiyo jinsi ambavyo vita vinavyoendelea vimezalisha mitazamo ya migawanyiko katika maoni ya umma duniani kote na ambayo wakati mwingine husababisha aina za chuki dhidi ya Wayahudi. Ninaweza tu kusisitiza kwamba uhusiano unaotuunganisha na ninyi ni wa pekee na wa umoja bila kuficha. Kwa kawaida uhusiano ambao kanisa linalo na wengine na kujitolea kwao pia. Njia ambayo kanisa limeanza nanyi watu wa kale wa Agano linakataa kila aina ya chuki dhidi ya Uyahudi na chuki dhidi ya Wayahudi, ikilaani bila shaka udhihirisho wa chuki dhidi ya Wayahudi kama dhambi dhidi ya Mungu, wakitumaini ushirikiano wa karibu zaidi kutokomeza matukio haya. Akirejea barua iliyotumwa kwake na wakuu wa Kiyahudi na wasomi wa mazungumzo ya Kiyahudi na Kikristo ambayo Papa alionyesha kuwa alithamini sana, anaandika: ninahisi hamu ya kuhakikishia ukaribu wa upendo wangu. Ninawakumbatia kila mmoja wenu na hasa wale waliomezwa na dhiki, uchungu, hofu na hata hasira, na kuongeza, pamoja nanyi tunaomboleza wafu waliojeruhiwa, waliopata kiwewe, tukimsihi Mungu Baba aingilie kati na kuweka mwisho wa vita na chuki. Pamoja na hayo, Papa Francisko anaonya kwamba katika nyakati hizi za ukiwa ni vigumu kuona upeo wa mbele ambao mwanga unachukua nafasi ya giza, ambamo urafiki unachukua nafasi ya chuki. Hata hivyo, sisi kama Wayahudi na Wakatoliki ni mashuhuda wa upeo huo hasa, na anahitimisha kwa kutarajia kuwa bado tuna mengi ya kufanya pamoja, na ili kuhakikisha kwamba ulimwengu tunawaachia wale wanaokuja baada yetu ni bora, lakini nina hakika kwamba tunaweza kuendelea kushirikiana kwa madhumuni haya. Karma Ben Johanan akitoa shukurani kwa Baba Mtakatifu alikaribisha mwaliko wa Papa Francisko kwa kusema, tuko tayari kushirikiana ili chuki na vurugu viondolewe na milango ya amani ya kweli ifunguliwe kwa sisi sote tunaoishi katika nchi hii, Wayahudi, Wakristo na Waislamu. Tunaungana na Wakristo kwa imani kwamba dini zinaweza kuwa nguvu ya ubunifu inayoweza kufungua njia ambazo zingebaki kufungwa.